Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anaendelea kuimarisha ushawishi wake wa kisiasa hata akiwa likizo ya kutofanya mikutano ya hadhara ya kisiasa. Jumatano, Gachagua alifanya kikao na viongozi wa mashinani kutoka eneo bunge la Westlands kwenye kaunti ya Nairobi katika makazi yake wa Munyoro kwenye kaunti ya Nyeri. Licha ya kutoshiriki mikutano ya hadhara, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anaendelea kupokea makundi mbalimbali ya viongozi kutoka sehemu mbalimbali nchini. Jumatano alikutana na viongozi wa mashinani kutoka hapa Nairobi, hasa katika eneo bunge la Westlands, ambao alifanya majadiliano kuhusu hali ya siasa nchini pamoja pia na mikakati ya muungano wa upinzani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Sasa tumefika, Ruto ameharibu siasa ya Kenya to an extent people are wishing death for their member of parliament, so there is a by-election. Na hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. I want to tell all members of SACCOs in Kenya to resist. We cannot allow William Ruto to touch the savings of Kenyan workers and farmers. Those savings must be protected, and I will lead from the front. We will not allow him. Na mimi nataka kuambia huyu waziri wa cooperatives anaitwa Oparanya, mtu ya broad based, wachana na pesa ya savings ya wafanyikazi.